Tuko live hivi sasa. Naona wengi wanashangilia kurejea kwa Chawa na wanasema walitamani sana kati Chama anaenda upande wa pili kama ungekuwepo kwenye kipindi.
Nilikuwepo, lakini nilikuwa nao kimoyo na kimawazo.
Haikuwa rasmi.
Adela, mimi nilizungumza kuhusiana na Chama, namna ambavyo ni mchezaji bora ndani ya Yanga.
Umezungumza lini? Umeanza kugeuka.
No. Klipu zipo na wajua nyie wazee ni waongo. Yaani nyie ni wazee wawili waongo mmeajiriwa na Diamond. Nyie wazee. Na mimi nawajua. Nilikuwa nawaambia hapa kwamba Chama, Adela, uwezo wa Chama, uwezo wa kupiga penetration pass. Yaani vipimo vya Chama akikutana na Aziz Ki, Adela, tafsiri yake ni kwamba mnaweza ukajikuta timu wanaocheza nao mpira wataugusa pale watakapokuwa wameanza tu. Ile tunajua ile pie pampa, wakishapokonywa hawataona chochote tena kwa kutokana na uwezo aliokuwa nao Chama. Na sisi kama mashabiki wa Young African tulijitahidi kumpressurize tajiri bilionea GSM, kumsukuma kwa nguvu kwamba bana kiongozi, ili furaha yetu ifike kwenye level ya juu, tuletee Chama Yanga. Na tajiri hana baya, kwa sababu na GSM hana baya.
Yametimia.
Na before hapo nilikuwa nishaona chat ya Chama akimtumia tajiri, mimi niliona kwenye simu ya Chama. Chama sio kutana naye kwenye nanili, kwenye mambo yetu ya nanili ya Hanzu. Ejikapo lege Hanzu, kidoga batagere Hanzu, kitupa kadege Hanzu.
Pa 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 pa. Da. Boom, dum, dum.
Tunakutana naye kwenye Hanzu. Sasa kama tukutana naye huku, vipi kiongozi anakuonesha vitu. Kwa mimi nataka nikuhakikishia 100%. Moja kati ya maamuzi bora ya engineer pamoja na tajiri GSM na uongozi mzima wa Yanga ni kuhakikisha Chama anaenda kuitumikia Young African. Na msishangae kuona timu inafungwa goli 37 ikikutana na Yanga. Goli unaweza walai Chama anaweza kafunga magoli 10, Aziz Ki 10, Pacome 10, Max Nzengeli au yule na Dube wakagawana 4-3.
Wewe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.